Hiyo yote yenye tumekanyaga hapa, it's soda ash, na hakuna mahali kwengine inapatikana, just Lake Magadi. Hello, hello, hello. I hope mko freshi. So today we are going on a road trip. We are going to adventure Lake Magadi. You guys know the leading lake in producing soda ash in the world. Kuna place ingine soda ash hutokanga. Just Lake Magadi. It's Maasai land. Yeah, so kuna a lot of views, a lot of hills, a lot of sceneries. We'll get to see the soda ash, how it's mined, the factory. We'll see flamingos. Hii lake kuna vitu mingi, yani in short. So you guys just come with me to Lake Magadi. Najua mta nice. From Thika Road, ikifika kwa ile tunnel fulani yenye na separate the haves and the have nots. Nikifika hapo naachana na Ngara, naenda na hii side ya watu wa they have, and then naenda hivyo mpaka nika connect na Lang'ata Road. Nikishaingia Lang'ata Road for like 2 kilometers ama around hapo, then nitaingia Magadi Road. Mostly njia ni turns tu kidogo, but mostly iko straight and it's self explanatory. Mpaka ukifika kwa roundabout utakuwa unaona directions to Magadi, to Lang'ata Road, to Ongata Rongai na Kiserian mpaka huko Magadi. Yeah, come with me to Lake Magadi. Yo yo, what's up guys? Tumeanza road trip fiti, lakini tumepata jam kiasi hapa expressway. Na shangaa map ilikuwa inaniambia this is the fastest route, and then huku bado kuna jam. I hope hatutachelewa, I hope jua haitaenda, I hope weather haitakuwa baridi baridi hivi venye iko. Maybe nikitoka Nairobi weather ita change. Hizi zote ni hopes, but let's see. Come with me, keep subscribing and tune in up to the end.
Guys, we are still en route. So nilikuwa na kazi ngumu ya kuhepa hepa hizo majam za tao, but finally tuko free. We are on Magadi Road. So nimeingia Lang'ata Road ndo nika connect na Magadi Road. Right now I think it's straight mpaka Magadi. Tumepita Rongai, I think. From afar naona Ngong Hills. So I think hii ndo njia inaenda mpaka Magadi. Yeah. Come with me, come with me. Yeah, so tumepitia hapa Kiserian Town. Yeah, tia kibandaski fulani hapo. Chapo tatu beef 160. Walai. Sawa poa. Haya. Warren, ati ugali beef ni pesa ngapi?
Eh, ugali beef 160 bro.
160 manze.
Yaani nimeshiba.
Chapo tatu beef, yani nafaa tuhamie huku Kiserian walai.
Au sio?
Alafu sasa nyama ujue huku ni za Wamasai.
Maze.
Si zile zenye hatuna shuku, hii ni farasi, ni punda ama hii ni dogi. Huku nyama ni nyama, wasikia tu kabisa, hii ni ng'ombe hii.
Eh, kama tena iko machua tu, unajua tena hawa si kuna venye tu eh
Ililelewa fiti,
Continue on C58 for 78 kilometers.
watu wa huku yani ndani kuna venye tu hawana tamaa ya pesa mingi kama Nairobi.
hawana tamaa
You know.
walai. So hiyo ndo town ya mwisho before tufike Magadi. Come with us. Yo, yo, yo guys. Nimesimama hii place for just 2 minutes just to enjoy this view manze. I don't care kama nitachelewa, but this view was so nice manze. I just had to stop. Yani hii place ni katikati imezungukwa na milima. You just see. But bado 40 minutes tufike kwenye tunaenda, wacha tuharakishe.
Yo guys, by the way, ukifika karibu na lake, kama ulikuwa unafuata maps itakwambia ushafika, but utakuwa uko kwa barabara bado. So utapata wasee, kuna wasee along the road wamevaa tu kimasai hivi, then watakudirect. Some of them no tour guides. Kama saa hii tunafuata mmoja hapa. So hii ndo hot spring yenye maji inatoka kutoka chini. Alafu sasa nimeambiwa hii maji kuna sabuni ndani. Yaani unaweza osha hivi na itoe sabuni out of nowhere. And you know guys, one of the uses of soda ash ni kutoa sabuni. I can even feel it. So nataka niwaonyeshe bado iko na some mineral uses. Ingia hapa ndani inaosha skin ama inafanya aje?
Eh, inaosha skin.
Inasafisha skin.
Kuwa na shida ngozi namaliza.
Inamaliza shida ya ngozi.
Kuwa na pimples.
Sawa. Haya. Si. Kuna sabuni inatokea.
Eh.
Na ikiingia kwa macho si kali.
Na si kali lakini iko sawa.
Itaisha hivi.
Itaisha. Ugua tu. Kama haijaisha iko tu sawa. Na hii hata imeisha.
Imeisha. Good cut. Yo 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 guys, so hii yenye mnaona hapa nyuma yangu yote plus hizi, hii ndio ile soda ash yenye inakuwa mined in this lake. Hii ndio hiyo lake yenye imejaa soda ash. Hiyo hapo yote ni soda ash. I'm told hapo unaweza ona tu hakuna maji, lakini ukikanyaga unapotea huko ndani. Soda ash imejaa hapo ndani, alafu chini kuna maji. So inakuwa mined.
Na hizi ndo wanaziita meli. Kuna some structures zinakaa nyumba hapa juu ya hii lake. Yeah, hizo ndo zina mine soda ash inatoka nje. Hiyo yote yenye tumakanyaga hapa, it's soda ash. Na hakuna mahali kwengine inapatikana, just Lake Magadi. Si ati inaisha after imechimbwa, wanaenda place ingine kuchimba, na huku kwengine bado inamea, inajireproduce. So it's something renewable.